Hello, hello, assalamu alaikum. How are you? How are you doing? Mnajisikiaje? Mnajionaje? Mnajifilaje? Mnajisikia? Ririri. You guys, I'm so happy, I'm so thankful. Mumekuwa mkini support and all that and all this. Tuko pamoja, tuko pamoja. Nakwambia kama matiti na sidiria ama vipi? Tuko pamoja, msijali. Haya jamanini, najua hizi video yaani huwa nawapa time kidogo, mukae muangalie, mujibambe, mujifeel, mujinini mujinini, alafu ndio nawaangushia lingine. So mtazoea tu, yani kukuwa patient, mkinisubiria subiria kidogo, mshaelewa. Alafu mi pia bado nasubiria subiria riririri. Haya jamanini, nataka kuambia na mashtaka hapa tungu nzima mashtaka. Leo nataka tuongee kuhusu giza gizani, hata roho hazionani. Kwa nini mambo hayo tuyafanye kwenye giza? Giza totoro, giza la mwizi, ndo tutafanya mambo kama hayo. Ah, starehe baba, tufa tuonane, roho zionane, sura zionane, macho yaonane. Wewe sijui una asili ya kichawi, hutaki hata roho zionane, hutaki hata macho yaonane. Bibi wafitania, wafita mapele ama wafita chupi la zamani, ama chupi limpasuka, ama sidiria impasuka, wafita kwenye giza, zima taa basi uje. Hakuna cha kuzima taa eh? Wababa wana complain, wababa wana complain, wababa wanishtakia Sabrina, watu wataka tuzime taa, tuzime taa, twazima taa je? Kumbe mara mke wageuka nagini. Nagini mwamjua? Nagini yule nyoka wa Kihindi, mwanamke mara kidogo kidogo angeuka nyoka. Tutajuaje twashika nini, twafanya nini? Mwanadamu hata kama mikono huwa yana sensa, lakini lazima watu waonane, lazima tujue. Ah, mke wangu kumbe ana kipele cha tako, mke wangu kumbe ana kipele cha wapi, umeelewa? Mke wangu ana alama kumbe kando ya shavu hapo, shavu lile la mdomo wa tini, mdomo wa ngamia. Kumbe mke wangu ana ninio, ana kipele. Ah, mke wangu ana stretch marks. Wa mke wangu nipole yake nka hivi nka hivi. Wewe mke mwenyewe wataka giza gizani, sijui una asili ya kichawi ama wanga kwenu. Jamani, tujitahidi, tujitahidi at least kama wewe wajijua una haya, ndo mi nawaambia dada zanguni, let us be confident with our bodies. Umeelewa? Mume wako na kisha kuna wale wanaume wa kirihifu, mwanamume ankupata vizuri msichana huna stretch mark hata moja, basi umemzalia mwanamke unkuwa na stretch mark, pengine titi linshuka kidogo, basi ankwa wa kukejeli mwanamume wa kutolea maneno kila saa kila saa. Huyo si mwanamume, huyo nshoga tu, huyo nshoga, huyo nsenge. Manake mwanamume hawezi kumkejeli mwanamke ama akamwona yule mwanamke hana thamani tena kwa kuwa amemzalia, kwa kuwa pengine mwili umeharibika baada ya miaka ya kuzaa, pengine amezaa watoto wawili watatu, basi ankuwa yuenda kutafuta ndogo ndogo. Hata hizo ndogo ndogo za gharamikiwa. Mke wako ukimzalisha, ukimgharamikia makrimu na manini, stretch marks zapotea, titi litasimama, mnunulie malanjare mazuri ya kusimamisha matiti, matiti atasimama, atarudi sasa. Lakini si wewe mume ndo mkuwa mwanzo kumkejeli mke. Ewe mwangalie alivyo. Mi hata nkwasi hanipendezi tena, hanivutii tena, sijui nini nini. Hao mmasenge mmashoga eh. Mwanamume wa kisawasawa huwa hamind mwanamke yuko vipi yuko vipi, almuhimu yuwampenda, ni mke wake, yuwamheshimu, basi huwa hata hamind. Mshasikia? Lakini sasa hao mababa zetu wengine masenge, siwapendi wanaume kama hao wa kurudisha, yani wanamvunja mwanamke self esteem yake mpaka mwanamke yuwashuka ile self esteem yake, mpaka mwanamke yani hata akienda ile kufanya mapenzi na mtu mume wake nani, pengine boyfriend, pengine nani, mwanamke anakwenda kufanya mapenzi lakini hana raha, hajioni uzuri, yani hajioni kama yuwavutia, mpaka yani katika ile kufanya mapenzi wa mwanamke mara kidogo kidogo ashajifinika, mara sijui kidogo kidogo ashajifanya nini, hana ile confidence hata kufanya ile mashamshamu ya chumbani, hana confidence mwanamke, kwa sababu ajua huyu mwanamume sasa hivi atanitoa kashfa. Nikijipeleka kiuno kidogo atanitoa kashfa, oh, titi linipiga la uso. Nikitaka kupandia juu atanitoa kashfa, titi litaniangukia la uso linizibe pua.
Kwa hivyo mwanamke huwa hana ile confidence hata kufanya vile ule utundu wa chumbani, huwa hana confidence, sababu mwanamume mdomo mbaya, mwanamume unappreciative of a woman, hajui value ya mwanamke, hajui thamani ya mwanamke, hajui worth ya mwanamke. Basi mpaka yule mwanamke wamvunja nguvu, wamvunja confidence, wamvunja self esteem. Ushaelewa? Kwa wanaume kama hawa wapate machachari, wapate machachari, wapate mashangingi, mashambunga. Shambunga ukimwambia titi mkubwa, akwambia kwa hivyo ndo utalinyonya, utaliata, chagua mwenyewe. Ushasikia? Lakini akipata msichana ambaye hajafika to that point, wajua sisi wanawake huwa tuna age tunafika in our lives, we don't care anymore. Yani hatujali tena, hatujali tutaambiwa nini, tutaambiwa nini. Baba wataka kula, hutaki wata, shika ndia uende zako. Ukisusia wewe mwenzako atakuja atakula. Kwa hivyo sisi wanawake it reaches a point in our lives huwa tumechoka, na ile kuchoka na maisha vile anavyokutreat, ndo pale mwanamke wamwona mwanamke amejaa confidence. Ile ni confidence na kuchoka na maisha. Wanawake lazima tujifundishe kukuwa confident, lazima tuwe very very confident. First of all, hiyo confidence yaletwa na nini? Self love. Self love ni muhimu. Wewe kama mwanamke jipende. Kaa tu siku moja, weka kioo chako, washa taa lako bibi, simama mbele ya kioo, jiangalie, jitoe kasoro zote. Kitovu changu mimi kiko hivi, lakini tumbo langu wa kiuno changu wa kama kitovu kibaya. Yani jitoe kasoro alafu jijibu. Lakini ukiniangalia tako limeinuka, tako sina, lakini ukikiangalia kipapuchi kinsimama kinitokezea. Yani weka kioo chako pale mbele, simama kama mwanamke, jitoe kasoro alafu jipe point 2 positive, 1 negative, point 2 positive, 1 nakwambia, yani ndo utaanza kujipenda. Mi najipenda, kumbe nina titi zuri. Leo nawasha taa, lazima lione titi nilivyoliona mimi kwenye kioo, maanake wa kioo hakidanganyi, eh? Usisikie ati kuna kioo kingine kitakutoa mwembamba, kingine kitakutoa mnene. Vile vile ulivyo ndo kioo kitakutoa. Kwa hivyo we jipende vile vile utakavyojiona kwenye kile kioo. Kama umetisha, we jipende mama, jipende, usingoje kupendwa, we jipende. Ukishajipenda we mwenyewe ndo ujue utajipendezesha na kwa wengine. Maanake kama we mwenyewe hujipendi, mimi mwanamume ushaenda kwake ama mume wako ankuja wamvulia nguo, we mwenyewe hujipendi, wajisikia uko disgusted with yourself, haujipendi, hauna self love, wavua hivi nguo lakini mwenyewe uko zile za like, ile mbasi tu apate yeye raha, ni ile ni basi tu. Alafu wanaume pia jamanini, ukimwona mke wako hana ile self confidence, hana self love, wafa umpe morali. Ah babe, you look beautiful. No, hebu let me see, let me see what you see, let me see kama nitaona hivyo. Mwambie, ah babe, mi sioni hivyo. Mbe mi sipendi matiti yangu yanshuka. Ah babe, mi sioni hivyo, mi naona yako sawa sawa, mwanzo ndo nayapenda hivyo. Ushaona, wanaume pia let us try jamanini, kaka zangu, let us try tuwajenge wake zetu, wanawake zetu, tuwajenge self esteem to an extent mwanamume mwingine haizi kumafford. Sio kumafford kwa pesa ama kwa vitu ama material things, no, haizi kumafford. Sababu nini? Ah, mimi bwanangu yaniona mzuri sana, sidhani kama mwanamume mwingine anaweza ni appreciate kama vile bwanangu anavyoni appreciate. Ushaelewa? Yaani yule mke wampatia kitu chenye mwanamume mwingine haizi mpatia hata akampa milioni 10. You are building her, you are making her who she is. Wamtengeneza, yani wamsculpture yule mke wako, wamjenga vile inavyotakiwa. Lakini si ati mwanamke wewe mkazi kumkashifu tu chumbani, kumkashifu akipita huku ushamkashifu, liangalie likuwa linene siku hizi. Akila mke akitia tonge, ah babe, nzidi kula, kisha ndo mwili waharibika babe, ma wamwona huu anavyokula, Ndo mwili limeharibika. Ah, baby, kula kula, nakupenda hivyo hivyo, we mnene tena, nataka uongeze zingine zaidi baby. Wafa umpe morali, alafu baadaye wamwambia baby, tutoke twende walking. Don't tell someone direct kwamba oh, mwili umeharibika, umezaa, mwili umeharibika, sijui umfanyika nini, umfanyika. Usimwambie mtu, wamvunja self esteem yake, wamvunja ile kujipenda yeye mwenyewe, nafsi yake yuawa, yani ndivyo sivyo, mshaelewa? So lazima tujiangalie, lazima tujijenge sisi wenyewe, lazima tujipende. Kujipenda, lazima tujipende jamanini, kwa sababu huwezi kujua leo uko hapa, kesho uko wapi, mtu atakuchukulia vipi. Bibi yako mjenge, mpende, mshasikia? Mpe morali, ndo ile mke hata mkiingia kitandani, yani waji proud, yuko confident. Ukimwambia baby washa taa, baby washa taa, ushaelewa? Alafu you have to take baby steps. Ukimwona mwanamke confidence yake pengine anatoka kwenye abusive relationship, ushaona wewe umempata kama mwanamume, you are trying to build her up tena akuwe na ile confidence. So it will take time, it will take time kidogo, hebu kidogo. Ushasikia? So ita take time, ita take baby steps. Kitambo hiyo roho zionane, kitambo sura zionane na macho yaonane pia, wamwanzishia baby steps, mishumaa kabla hamjawasha listima boo. Pole pole, build up her confidence. Baby, you look beautiful. Baby, I love your body. Baby, let me take you for a walk. Wampeleka walk bibi yako kidogo, hata ingiwa na morali, ata lose kama wewe wapenda watu wembamba, kama wapenda nini, wapenda nini. Yani just appreciate her how she is. Huwezi pata mwanamke. Alafu pia wanawake wana tabia mbaya saa zingine. Narudi kwa hiyo point, hii point ya leo, giza gizani roho hazionani. Tunaingia kwa wanawake na kwa wanaume, lakini kwa wanawake ina uzito mkubwa kuliko kwa wanaume. Ushasikia? So mi nataka yani mwanzo baby steps, alafu polepole kabla hamjafika kuwasha lile listima, mwashia candles, it looks romantic. Yani wajiona under ile candle light pia she feels more sexy than ile listima. Wajua candle light makes someone feel sexy, eh? Kwa hivyo hiyo ni kitu nawaambia leo. Candle light inafanya mtu anajifeel sexy sana, anajifeel yani, unaelewa tena. So mwanzishie baby steps, build her, build her, make her. Na si make her ati umpe pesa, no, make her. Yani how you make a woman, make a woman be confident, make a woman have self esteem, yani mpaka hajali hata watu wengine wakisema liangalia lilivyokaa, sijali, mume wangu anipenda hivi hivi. Nyinyi ni nani? Kwani nyinyi mtaniona uchi ama nitakuja kuwapanulia miguu hata siku moja? Ninayempanulia miguu mwenyewe halalamiki, mdomo angamia uko halalamiki, aupenda hivyo hivyo. Kwa hivyo let us not bring each other down. Pole pole. Na kama we mwanamke pia you're not confident in your body, in nini in nini, learn to love yourself. Fanya hiyo experiment kakwambia ya kioo, simama mbele ya kioo, jiangalie, jitoe kasoro, jipe points 2 positive, toa kasoro moja, 2 positive, 1 negative, 2 positive. Umeelewa? Yani practice, you have to practice to be confident. Alafu we mwenyewe ukijiona hauko comfortable na mambo ya mataa, try using candle lights. Candles, they are very sexy, they are very romantic na zinapatia mtu some sexy feeling. Umeelewa? You feel sexy about yourself. Haya, isitoshe kitu kingine, wanawake pia tuna ila, wanawake tuna ila tabia ya kwenda pengine mume wako uanze kumkashifu, mume wangu hata hakubeba sana, mbeba kijidogo tu kidude kama hichi cha nsugua sugua tu. Mwanamume yule ana nini? Ana kipilipili hoho tu. Ni tabia mbaya jamanini, mwawavunja wenzenu, you are breaking them. Hata mwanamume, you can break a man bwana, you can break a man mpaka mwanamume asitamani tena kuvua nguo mbele ya mwanamke. Wanawake sisi, alafu sisi ndo tukiamua kubreak mtu tunambreak. Wacha manake mwanamke, you can regain your confidence, you can regain your self love, lakini for a man to regain his self confidence and his self esteem itachukua miaka, nisiwadanganye, it will take years. So kumvunja mwanamume It's very easy. Na hii midomo yetu ilivyo pere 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 pere, very easy to break a man. Lakini for a man to get back on his feet, it will take years mpaka a regain that confidence, aweze kusimama mbele ya watu. Yani si mbele ya watu, ewe mbele ya watu kunani? Aweze kusimama mbele ya mwanamke, avue nguo. It will take years of him, yani regaining himself. Kwa hivyo tusifanyiane unyama, ni unyama. Wajua unyama si lazima upate mtu umuue, umdunge kisu. Aa, unyama kuna tofauti tofauti, sampuli nyingi sana unyama. Kwa hivyo jamanini, let us try to build each other up than breaking each other. Ngono lazima watu wawashe taa waonane, si ngono kwenye giza giza. Angata bwana one umvaa lingerie kala gani, bwana aone shanga kiunoni za rangi gani, bwana aone zile shanga zinavyokwenda ta, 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 ta. Maanake zile shanga huwa lazima zifanye vibration vibration fulani hivi, ndio tutajua bibi huyu aokota shilingi na matako. Kama hazifanyi vibration, bibi wewe, there is nothing you are doing. Na shanga zivue, wazikosea heshima. Na kama huwashi taa umvaa shanga, bibie zivue shanga, huzitendei haki. Vua shanga, huzitendei haki. Tumeelewana? Ukiamua kufanya utundu, mama, fanya utundu all the way, sio nusu nusu. Umeamua mwenyewe, leo ni siku yako na bwanako, hakikisha umeingia chooni, umejisugua, umejipiga scrub, be confident, ama vipi? Kwa hivyo na wewe ukijijua we ni wa daily routine, we na bwanako ama na boyfriend ama na nani na nani, hayo yenu nyinyi. Make sure you're always clean, mwenyewe ajisafisha, ndo ile anytime anywhere. Huoni haya kuinusha dera ukakitoa kitako kwa nyuma, huoni haya kabisa. Mshasikia? Lakini wewe sasa manongo, mauchafu, manini, ndo pale chupi chafu, chupi limpasuka, ndo zima taa baby. Hakuna kuzima taa, tunakataa hiyo, hakuna tena cha kuzima taa. Tunawasha taa, na kama huwezi taa tunakuwekea mishumaa. Tena mishumaa zaidi ipite kama mishumaa miwili mitatu, hakuna mshumaa mmoja, maanake tutakuwa vivuli tu, tunaonana vivuli. Mishumaa tuweke mishumaa romantic, yale mikubwa mikubwa, tukiweza tuyanunue. Mshasikia? Msinunue vishumaa hivi vya kijiti vikenda vikaanguka vikachoma rumu. No, sitaki ushahidi mseme Sabrina ndo alituambia tununue mishumaa. Mishumaa romantic ile mikubwa, ukilieka halina la kuanguka, halina la kuchoma, lakini vile vimbamba vile vya madukani vitaanguka, vitachoma nyumba. Kwa hivyo no, no mishumaa membamba, mishumaa mikubwa ile miromantic ya harufu, tena yatoa na harufu. Kwa hivyo kama taa bado hamjafika level ya taa, twataka mishumaa, mtununulie mishumaa mitatu minne. Jamanini, roho zikionana na mato yaonane na sura zionane na ngozi zionane. Kama chupi lintoboka ndo akununulie chupi jipya eh? Ha, yangu ni hayo kwa leo. Nawapenda sana jamanini. Keep on subscribing, keep on sharing, keep on liking. Nawapenda, nawapenda, nawapenda na roho yangu yote.